19. Asanteni sana. Asanteni sana. Ega, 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 ega. Ega. Nimekumbuka 1991 President Moi akiwa kwa hii kiwanja alisimamisha watu watatu, alafu akatuambia serikali ni sisi. Mojawapo alikuwa the deputy speaker at that time, the marehemu Dr. Bonaya Godana. Moja alikuwa deputy whip ya parliament JJ Falana, na watatu alikuwa general ya jeshi hiyo wakati, General Adan Abdullahi, na akatuambia serikali ni yetu sisi, tukipatia watu wawili na hawa ni elected, bila general ni elected. Leo tunajivunia vile profesa amesema, umesikia, tuko na CEOs karibu watu 10. Mumeona tuko na ambassadors watatu, wawili. Mumeona tuko na commission chairman watu wengi sana. Mimi nilikuwa wa kwanza kupatiwa kazi na President Ruto, tukiwa na Raso, tukiwa na Guyo governor ya Isiolo, akaita governor ya Nairobi, akasema mimi nirudi hiyo mali. Lakini vile yeye hiyo governor ya Nairobi baadaye alituambia, mimi Professor Senator Chute na Raso tulikuwa pamoja. Tutaambia siku nyingine, sio leo. Lakini mnajua vile nimemnyorosha. Si unajua vile nimefanya huko hata Nairobi? Si mnajua? Yetu siongei hapa. Ninaongea huko. Yetu ni baadaye. Wakati hii harambee ilikuwa na shida miaka 2 iliyopita, nikakuja kwa brother yangu in law Tari. Nikakuja kwake mimi na yeye na Raso tukakaa pamoja. Tukasema lazima hawa kina mama wamejaribu tuwasaidie. Ndio Tari akaenda kwa ndugu yake Faruk. Hii kazi yote mnaona imetokana na hawa watu. Heshima sio heshima. Heshima sio heshima. Tafadhali, ndio mimi nataka mara mingi nikiona watu wengine kidogo ni walevi ama nini wasema ati ni one term, nataka kuendesha gari juu yao. Hawataki hiyo jina hapa tena ati one term. Mnajua vile tulipitia serikali iliyopita. Hawajatupa. Wakati Ruto alitangazwa Bomas, sisi hapa tulikuwa na curfew. Curfew, mnakumbuka? Wakati Ruto ametangazwa namna hii, hiyo curfew hatujui nani ameondoa. Hakuna mtu mmoja amekufa tangu Ruto amepanda, iko. Wakati ile serikali iliyopita hapa Saku, miaka 3 watu 300 waliuawa hapa Saku. Hapa Saku. So mtu akisema ati sijui ni one term, ni one term, mimi nitatembea juu yako na gari. Ati story ya one term hatutaki hapa. Kwa hivyo mnajua tangu hiyo kora ilikuja, mimi sijafanya kazi, nafanya kazi yangu tu ya binafsi, na nimekuwa mbali kidogo, nimerudi juzi juzi sasa, lakini niko na marafiki, niko na ndugu. Nimeleta mchango yangu shilingi 300,000. Kumdibisadi merki